Ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Atukuzwe baba yetu chini ya jua.
Amen.
Zumaridi ni moto.
Moto!
Fire!
Fire!
Amen. Namshukuru sana Zumaridi kwanza. Nasema baba, mimi nimetokea katika Uislamu. Ila kwa leo nataka nibadilishe jina, sitaki kuitwa Jasmini tena.
Amen. Neema. Kuanzia leo tunaitwa Neema.
Amina, amina. Basi namshukuru Zumaridi kwa haya aliyonitendea, kwa kweli amenionyesha makubwa sana ambayo sijategemea. Naishi Iseni hapa chini chini tu, sio mbali sana, karibu na ile ghorofa la Mchina. Mimi naishi na mume wangu na watoto wawili. Ndani ya nyumba yetu tuko watu wanne. Sasa siku moja mume wangu tukapika chakula tukamaliza kula tukaenda kulala. Tulipoenda kulala, yeye akawa amelala kitandani, mimi nipo chini. Nimekaa hapo chini. Namwambia, ananiambia ulali, nikamwambia mpaka niombe. Mimi siwezi kulala bila kuomba. Akaanza kucheka, akaniambia, mke wangu umekuwa Mkristo. Nikamwambia nimekuwa Mkristo baba, siku hilo unanitamkia kwamba usiende kwa Malisa, naenda kwa Zumaridi, ukienda kwa Malisa utakufa. Ni nani aliyekuwa anaongea ndani yako? Aliyekuwa anaongea ni Zumaridi au ni nani? Akasema na kweli nilikwambia mimi. Akajibu hivyo. Nikasema basi tangia siku hiyo mimi nimebadili dini. Kwa hiyo mimi niko kwenye imani ya Mungu wa Zumaridi. Akacheka, akasema na umekazana kila siku, kila Jumapili nikipiga simu naenda kanisani kila Jumapili. Kazana tu mama, mimi sina cha kukupa. Wewe kazana, Mungu mwenyewe ndo anajua. Tukaanza kucheka. Nikamwambia ujue mume wangu, hali tuliyokuwa nayo, tulikuwa na hali tete kiasi kwamba nikisema nitolee ushuhuda mpaka kule itachukua mawiki kadhaa. Basi nikamwambia mume wangu tulikuwa na hali ngumu. Ninamshukuru Mungu wa Zumaridi, hakika sitomwacha, kwa sababu hatukutegemea kama tutapata hata mfuko wa simenti tukafyatua tofali hata moja. Lakini leo hii tumefyatua tofali 500. Sasa mimi kila nikikaa huwa nafsi inanisuta, inaniambia nitakapokuja kubahatika kujenga nyumba hiyo, nikijenga ikaisha, kama sio kwenye kenopi au kwenye mlango, nitaandika Zumaridi ni moto. Akaniambia
Hapo alikuwa anamwambia mume wake.
akaniambiaje? Sasa ukiandika Zumaridi ni moto halafu kaambia mchawi haingii, wala jambazi kwa imani haingii, wala kibaka haingii, wala mapepo hayaingii. Akaniambia we jidanganye, jidanganye wachawi watakukuta ndani na jina la Zumaridi. Nikamwambia wewe unaongea kwa vile haujafika kwa Zumaridi, ila najua iko siku utafanyaje, utafika. Mke wangu wewe sali tu mama, lakini mimi huko siji, mimi niko huku. Ukitaka na watoto wako peleka, usipotaka watoto wako basi kama nikusali mwenyewe sali. Nikamwambia nikwambie baba Shafii, Zumaridi anatenda, na hapa tunapoongea Zumaridi anasikia. Akaniambia anasikia. Kwa hiyo yeye yuko huko kwake, akaniuliza kwani anaishi wapi? Nikamwambia anaishi Mkorani. Kwa hiyo yuko Mkorani anasikia tunayoongea? Nikamwambia anasikia. Haya ngoja mimi nilale. Akavuta shuka akajifunika. Basi baadaye mimi nikaomba, nilipomaliza kuomba nikalala. Tumelala ila asubuhi kwanza siku tulikuwa tumepika chakula wali na maharage. Sasa sahani ambayo nilikuwa nimefunikia maharage, asubuhi nilipoamka nikakuta imeandikwa Zumaridi.
Basi sasa mimi nikajiuliza, kwanza niliona kama maluweluwe, nikarudia mara mbili, nini Zumaridi, nikarudia tena Zumaridi, nikamuamsha asubuhi, nikamwambia Baba Shafi, wewe ndo uliandika hapa? Anambia wapi? Hapa. Usiona nisumbua mimi asubuhi asubuhi nimelala, nimeandika mimi mchawi naamka kuandika usiku. Aka baadaye tena akasema hebu wapi? Nikamuonyesha sahani hii hapa imeandikwa Zumaridi. Labda ni watoto wako, mimi humo simo. Simo kabisa. Nitaandika jina la Zumaridi namjua. Basi nikaendelea na kazi zangu. Baadaye nikawaita watoto, nikawabembeleza, wanangu niwaambie, nyinyi ndio mmeandika hapa. Nikamwita huyo Shafii ambaye ndo wa kiume, hajui kusoma wala kuandika. Nikamwita baba, wewe ndo? Mama hamna. Nikakaita aka kadogo, Husi, na wewe ndo umeandika hapa? Hamna, sio mimi. Sasa sikutaka kuondoka nalo moja kwa moja, jinsi nilivyotaka kulichunguza. Nimekaa nalo ndani ya wiki hizi mbili ili
John, huyu ameshapewa ujumbe wake, njoo. Toa hiyo sahani mama. Ngoja kwanza sikiliza ujumbe.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake. Basi ilikuwa ni majira ya asubuhi, nilikuwa nimetuliza ufahamu. Lakini wakati nilipokuwa nimetuliza ufahamu, ghafla nikasikia sauti, yaani inacheka, yaani ikawa inacheka sana ile sauti.
Hajui wala nini kuhusu hiki.
Sasa ilipokuwa inacheka, sasa mimi nikasema mbona sauti naisikia inacheka? Ikasema kwamba, ikaanza kusema ni mimi Mungu, ni mimi Mungu, Zumaridi, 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 inacheka kweli. Sasa mimi nikashtuka. Niliposhtuka baadaye tena nikaendelea kutuliza ufahamu. Basi baada ya hapo wakati nimeendelea kutuliza ufahamu, nikamwona mfalme ametokea mbele yangu akiwa anacheka sana. Akasema Zumaridi, Zumaridi ni nguvu, Zumaridi ni uweza, Zumaridi ni utukufu, Zumaridi ni shujaa. Sasa mimi wakati inasema hivi ile sauti, aliposema katika anaendelea tu kushangaa. Basi baada ya hapo akaniambia, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ni mimi Mungu, ni mimi Mungu, nimekuja kuonyesha uweza na nguvu iliyomo ndani ya jina la Zumaridi. Unajua jina la Zumaridi ni jina lenye nguvu na jina lenye uweza na lenye matendo makubwa ya ajabu. Nimeamua kuja kwa wanadamu ili kuwadhihirishia wanadamu utukufu wangu mimi Mungu na mamlaka yangu mimi Mungu ninayoyatenda ndani yao, ninayoyatenda ndani ya Mfalme Zumaridi. Akasema hakika Zumaridi, hakika Zumaridi ni kipenzi changu mimi Mungu, ni kipenzi changu mimi Mungu. Zumaridi ananifurahisha, acha nitende maajabu kupitia jina lake. Sasa wakati mimi nikawa sielewi kwamba anamaanisha nini. Basi baadaye akaniambia kwamba kwani mimi Mungu kuna familia ambayo mimi Mungu nimetenda maajabu kupitia jina la Mfalme Zumaridi. Akaniambia kwani katika maongezi yao waliokuwa wakiongea mimi Mungu nilikuwa pale pale na nilikuwa nawasikiliza, na baada ya kumaliza maongezi yao mimi Mungu niliweka sahihi na mimi nilikuwa pale pale. Akaniambia tena walipata utambulisho wangu mimi Mungu kama mimi niko pale pale nikiwa nawasikiliza. Basi wakati sasa mimi nikawa naendelea kumsikiliza mfalme.
Pia anaongea na mume wake sasa.
Akaniambia Mungu nilikuwa pale pale nilikuwa nawasikiliza. Akaniambia kwani amechagua jambo jema sana. Akaniambia huyu mama amechagua jambo jema sana katika maisha yake. Kwani ameamua kunikaribisha mimi Mungu katika familia yake na katika nyumba yake. Akaniambia kwani alikuwa amekusudia watakapopata kama atakapojenga aweze kuliandika jina langu mimi Mfalme Zumaridi katika nyumba yake. Kwani mimi Mungu, ni mimi Mungu, kwani mimi Zumaridi ni moto, mimi Zumaridi ni radi. Baba ikapiga radi moja kubwa sana. Ilipopiga ile radi ikasema huo mkono sio mkono wa mtu, wala sio mkono wa mchawi, wala sio mkono wa kiumbe cha mwanadamu aina yoyote aliyeko duniani, bali huo ni mkono wangu mimi Mungu, mkono wangu wa dhahabu, mkono wangu wa chuma. Maana hiyo nakasema na huo wino sio wino wa kibinadamu wala sio wino wa kawaida, bali ni wino wangu mimi Mungu, ni wino wangu wa dhahabu. Nimeamua kuonyesha uwezo wangu mimi Mungu na nguvu yangu mimi Mungu, ili apate kujua kwamba kipindi anaongea nilikuwa na mimi Mungu, mimi Mungu nilikuwa pale pale, na mimi Mungu nimeamua kuzilisha kwamba jina la Zumaridi ni jina kubwa na ni jina la ajabu. Kama mimi Mungu ndiye nimefanya hivyo, wala sio mwanadamu aliyefanya hivyo. Sasa kama na ndio maana ametumia akili sana za kibinadamu kwa habari ya kuondoa kulifuta jina hilo, lakini halijawezekana kufutika. Ni kwa sababu ya utukufu wangu mimi Mungu nimeamua kuuzilisha. Kwani tangu mimi Mungu nilipoanza kutenda matendo makubwa sikuwahi kutenda jambo kubwa kama hili. Wanadamu walijua shetani ndio mwenye uwezo wa kufanya mambo kama haya, Lakini mimi leo nimekuja kinyume na mawazo ya wanadamu, hivyo nimeamua kutenda muujiza huu kuonyesha wanadamu kuwa mwanadamu yote akiita jina hili la Zumaridi kwa uaminifu atanishuhudia mimi Mungu. Akasema ndio maana mwanadamu akipata shida akiita Zumaridi, baba nisaidie, anaona mimi Mungu nikimsaidia. Akaniambia mwambie huyu mama nishike sana mimi Mungu, maana amepata neema ya upendo, pia amepata neema kubwa kwa mara ya kwanza kuushuhudia mkono wangu na kushuhudia kalamu yangu mimi Mungu nikiandika katika familia yake. Akaniambia mwambie nishike sana, mwambie ipiganie sana hiyo neema. Akasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Zumaridi ni nguvu, Zumaridi ni uwezo, Zumaridi mamlaka, Zumaridi ni moto. Ikapiga radi kubwa sana, kama ipotea mfalme Zumaridi mbele yangu. Alipotea tu na mimi nikajikuta nikawa nimeshtuka. Basi nami namshukuru mfalme Zumaridi kwa neema yake upendeleo kuweza kunionyesha, kunipa ujumbe huu na ule ujumbe wenyewe umeonekana kama cha damu. Basi mfano utukufu mrudie mfalme Zumaridi milele yote. Mbarikiwe.
Kachanganyikiwa.
Basi naomba niendelee kwa
Umeshaiosha hiyo sahani.
nimeshaiosha mara nyingi kwa sababu ina wiki hizi mbili, na mimi niliiacha ili kusudi niendelee kuwapeleleza wale watoto. Unaona, nimewapeleleza mpaka hivi jana, hakuna aliyekubali kwamba
Sasa wajui kusoma wanaandikaje mtumishi wa Mungu? Au kuna wakubwa wanajua kusoma?
akapo kengine, lakini sasa hakawezi kuandika. Kapo kanakojua kusoma, lakini hakawezi kuandika hilo jina la Zumaridi, hakawezi. Unaona, A E I O, kuendelea sasa kaandika hivi. Unaona, basi sasa mimi ndo nikaamua kuja ili kusudi nifanyaje, juzi ya Ijumaa ndo nikawa nimekuja mpaka hapa. Nimefika hapa kasomewa ramani ile alijitokeza, lakini nikaenda naye mpaka kwa baba, kamuonyesha baba, ndo akawa ameniambia nitalala nitaangalia. Unaona, ila njoo nayo Jumapili. Unaona.
Ameosha mpaka na stiliwa. Sasa mpaka kama ni maka peni, kwanza maka peni ni nene. Si maka peni ni nene. Ameosha mpaka na stiliwaya lakini hayatoki.
Hayatoki. Hayatoki na hayatoki.
Haitoki. Nimeiosha sana hii sahani, kila siku naitumia. Na kipindi haya yote ilikuwa na ugali ugali. Unaona mfalme leo sasa hivi bado na ugali ugali. Huwa naitumia kila siku na naiosha. Kama ingekuwa ni mkaa singetoka. Kama ingekuwa maka peni singetoka. Tangu nimeiona iko hivi hivi mpaka sasa hivi iko hivi hivi. Tamko lake sasa ambalo alimtamkia mume wake, kama nikijenga nyumba nitaandika jina Zumaridi ni moto. Mungu akaona nyumba utachelewa, ngoja mimi nikuandikie kwenye chombo. Umeona mambo haya tumisha baba, kwamba nyumba utachelewa nyumba, ngoja nikuandike kwenye chombo ni kama utaingia mchanga. Akaandika kwenye chombo hii hapa Zumaridi. Kachukua siliwaya kasugua, hamna. Kaosha kwa sabuni kawaida hamna. Sasa hivi hata tukinunua maka peni hapo kwa mtumishi wa Mungu afu tuandike hapo, afu tuifute, inatoka. Inatoka. Sasa maka peni gani? Maka peni nyembamba hivi jamaa mtumishi wa Mungu. Hii hapa Zumaridi. Si unaona hapa chini? Maka peni gani nyembamba hivi?
Na hiyo makapeni haifutiki, wiki mbili zote inaoshwa.
Inaoshwa mpaka na stiliwaya. Siwa hata hiyo kija kusuguliwa hapo na kunatoka vidonda. Tumepata ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu hii Miriam. Haya ni maajabu ya mfalme Zumaridi. Mama, mshike mfalme. Hii sahani itunze. Sawa, tunza kama huyo na utaona mchawi kweli. Hata gonga hodi mchawi hapo. Yaani hapo ndio bye bye. Kwa heri. Yaani hapo ndio kwa heri. Tunza kabisa.
Hivi mimi nasema hivi, mimi nimeamua kuja kwa Zumaridi, lakini kama ni maono ya kwa Zumaridi yalishanitokea siku nyingi, isipokuwa nilikuwa sijui.
Maono.
Nilikuwa nikiona hili najua ni mapepo. Nilikuwa naenda kwa mama mmoja anaitwa mama, sisi tunamuita Mama John, anasali humu. Naenda namlilia, mimi usiku nimeona hiki hiki, naona picha kubwa inakuja hivi, ina mtu, lakini huyo mtu nikiangalia ni kama ile picha naiona wapi?
Pale kanisani, ananiambia huyo ni Zumaridi. Narudi nyumbani naanza kulia, nasema Mungu wangu ni kipi hicho? Ina maana Zumaridi anabandua hiyo picha anaileta mpaka kwangu? Unaona? Ya hivi. Unaona? Inaonekana ni siku nyingi sana maono ya Zumaridi. Sasa usiku wa leo ndo akta ndogo ile. Nikitaka kuomba nachukua nguo yangu safi natandika hapo chini, naiweka picha, napiga magoti, naomba. Basi sasa leo, usiku wa leo nikaona kuna mama mmoja hivi humu kanisani. Ndo nimetangulia huyo mama alikuwa anahubiri hapa, sijui mama nani. Ndo nilitangulia kumuona. Nikamuona nikaona kama sura yake. Sasa najiuliza, lakini sikusinzia. Yaani nilikuwa nimeshalala nikawa nimeshtuka usiku. Sasa naona sura ya huyu mama huyu inapita inapita inapita, na kaka mmoja ni ndugu kaka yako, kaka wa mfalme. Yupo hivi.
Wajogani.
Yule mwingine. Ehe. Sasa akawa yani huyu ndo ametangulia, afu akaja akatokea huyu sasa. Baadaye sasa akatokea King mwenyewe.
King mwenyewe.
Akaja akatokea King mwenyewe. Akaniangalia na ananiangalia, anacheka, yani anacheka. Anasema, Mungu wangu, hivi wewe utaniamini lini? Utanijua lini kwamba mimi ndo ninayekusaidia? Mbona huwa unauoga na hofu ndani ya roho yako? Maombi unayoyaomba yanazidi watoto wangu waliokwisha tangulia kwenye kanisa hili. Jinsi ulivyojitoa unavyoomba. Saa 8 za usiku unaamka unapiga magoti unaomba. Iwe saa ngapi unaamka unaomba, hauogopi, hautishwi.
Sindano hiyo. Sindano hiyo.
Lakini wewe kwa nini hauniamini? Mimi kwa kweli sikujibu kwa sababu ilikuwa ni macho, niko macho hivi ya jicho la damu na nyama hivi. Sio yani ulimwengu wa kiroho, hapana.
Ulikuwa
Hivi. Yaani tumelala usiku wa manane ile nikashtuka. Niliposhtuka ndo hizo picha zikanitokea.
uko hivi.
Naona hivi. Unaona. Basi ndo sasa akaendelea kuniambia, naomba, kuna siku nilikuja nikaleta madokta wangu wakakufanyia operation ya tumbo, lakini hukuja kutoa ushuhuda. Kwa nini? Unaona? Na ni kweli hiyo siku moja nilikuwa nimelala, nikawa kumbe nimelala hivi chali. Katika ulimwengu wa roho niliona madokta wamekuja wengi, alafu wakaja na yale mananili yao wamezinga hivi, wakanifunika hivi, alafu wakaanza kunipasua, kunifanyia operation. Maeneo haya palikuwa pananiumauma, palikokotolewa pote kabisa, yani maumivu makali. Na niliposhtuka usingizini, yani nikaona yani vile vimkasi vinaishiria, yani vile vibakuli. Yani ananiambia unaona uchafu, unauona? Kawa kameondoka. Lakini sikuja kutoa ushuhuda. Mungu Baba unisamehe Baba. Sikuja kutoa ushuhuda. Nina maono mengi kweli. Basi sasa ndo akawa ameniambia, na hili usipoenda kulitolea ushuhuda. Basi hivyo hivyo akanifanyia bye.
Haji tena. Akutendee chochote tena ni bye bye hapo.
Unaona,
Hakugusi tena.
ndo akawa amenifanyia hivi, akaondoka. Yeye ndo ameanza kuondoka, akafata huyu mama, akafatia yule kaka, wakaondoka. Unaona, na nahisi ndo amenipa ujasiri wa kuja kusema baada ya kuniona nina uoga ndani ya roho yangu. Mimi nilikuwa siwezi kusimama hapa hivi, watu wote wameniangalia, alafu Star TV hivi nisingesimama. Yaani hicho ndo kilikuwa kinanisumbua.
Star TV moja kwa moja, Star TV inapelekwa hivi.
Unaona. Basi mimi namshukuru Zumaridi kwa kweli. Kwa kumalizia, kuna ndugu Zangu ambao leo wamejitambulisha wengi sana. Ni wageni wamekuja hapa, naona ni ndugu zangu kutoka Musoma. Mimi ni Mkuria mtu wa Musoma. Nawakaribisha sana. Nafikiri msidanganye chochote na muendelee kulitangaza jina la Zumaridi kona hadi kona ya Musoma, pande hadi pande, asiwadanganye mtu. Wakuria wote na wakaribisha, Wajita wa kabila zote za Musoma na wakaribisha, msidanganywe na mtu yoyote. Mimi ndugu yenu nilikuwa bibi kizee, lakini leo naanza kuonekana mama Binti.
Binti.
Kwa hiyo nawakaribisha sana. Hii ni kwa neema ya Zumaridi pekee. Nawakaribisha wote Wakuria wote, muwe na amani hapa, mmefika na mmepona.
Magonjwa yote.
Magonjwa yote kwisha. Zumaridi ni moto wa kukausha maradhi yote.
Star TV hiyo inaruka. Yaani inaruka bila upishi na hii inaruka sana.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.